Jinsia tofauti. Wenye jinsia tofauti tena walio na mapungufu na madhaifu mbalimbali kutokea kwenye asili yao. Umenielewa? Kwa kawaida mimi nakula haraka, naoga haraka, nalala haraka, naamka haraka. Mke wangu pole pole. Sasa wewe niambie hapo. Inabidi ili twende safari pamoja, kama ni ya saa 12 mwamshe saa 9. Lazima tutagombana. Hamjawahi kugombana jamani wenye ndoa? Hamjawahi kugombana tu kwa kuchelewa kwa mtu? Alafu sasa kama ndio umenunua gari tunaenda kanisani liko moja. Jamani ndio balaa hapa. Baba amewahi. Mama hivi hivi kamera hey. Jamaa ananiwasha lakini utanikutaga mbele. Sasa unaenda kusomea kwa mchungaji. Ukisikia kwa mchungaji unarudisha tena. Sasa ni ngumu, sio rahisi, unahitaji neema ya Mungu na neno la Kristo. Ndio maana nimesema uirudishe katika nyumba ya Bwana, kwa sababu kila mmoja ana asili ya mapungufu yake. Baraka anasema mapungufu yake, Diana anasema mapungufu yake, mimi nina asili ya mapungufu yangu, mke wangu anasema mapungufu yake. Hivi mnavyoona mpaka tumepata watoto, maanake kuna mara inabidi anibebe kwenye mapungufu. Haleluya. Anibebe, bila hivyo haitawezekana. Na mimi tena nimekuwa mchungaji, ndio nina mapungufu kibao. Hapa ningesimamisha wanaume mngeshangaa, wanawake wako wengi, umenielewa? Na wanaojichati sana ni wanawake, kweli sio kweli? Baba ninakupenda sana baba mchungaji, ulinihudumia jana vizuri, haleluya.